Haya mtazamaji, karibu sana, tumalizie season yetu kama alivyoimba King Kiba finale. Basi hii ndiyo finali yenyewe katika season yetu hii ya Cute Pie.
기회에
Basi tazama, aliwekwa mbele ya watu wazito wakimhoji maswali muhimu sana juu ya maamuzi ya kile ambacho ameamua kukifanya.
쉬운 어려운 질문. 모르겠어요.
Aliwajibu, kwa kweli sijui kwa nini naamua kufanya filamu, lakini ni kama napenda hiki kitu, nakipenda tu.
너무 좋아요. 다른 말을 못 찾겠어요.
Nakosa hata maelezo, yani maneno ya kusema yananiishia.
단순한 대답이었지만 모르겠다.
Na hapa basi anatuambia sisi kwamba yani hiki alichokijibu si kwamba alijiandaa kukijibu, ni kama tu ndio jibu rahisi zaidi ambalo angeweza kuwapa au aliweza kuwapatia.
포기해도 됩니다. 누가 뭐라고 안 해요. 세상
Na wakati huo basi anajaribu kukumbuka baadhi ya vitu muhimu alivyowahi kujifunza, hasa ukizingatia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hodari sana shuleni, kumsikiliza mwalimu wake wakati walipofundishwa kutokata tamaa katika jambo lolote.
하나입니다. 이상한 한 명이 아주 정상적인 그 당신은
Unaweza kuona jinsi ambavyo walichapa kazi kwa juhudi wakitafuta mtaji ili waweze kufanya kazi ya filamu yao, na kwa kweli tunaweza kusema kwamba walisonga mbele.
뭐 스타 캐스팅에 시나리오도 좋고.
Profesa anasema kwa kweli tumeweza kufanikiwa kumpata mwigizaji mashuhuri na kwa kweli script yako ni nzuri sana.
근데 말이야, 이게
Lakini sasa hii kitu
현실적인 얘기를 하지 않을 수가 없네.
inabidi tuwe wawazi juu ya kile ambacho tunakutana nacho kwa sasa.
장비는 지원이 필요한 다른 팀에 넘겨.
Hapa chuo wamesema kwamba watakupatieni vifaa vya kufanyia kazi. Nafikiri itawarahisishia.
무슨 말인지.
Naelewa unachomaanisha, profesa. Aise, umewasili. Haya, watu wamechoka, vikao haviishi. Unajua tena ukitaka kufanya kitu kikubwa, vikao kila wakati. Maana yake unatafuta matokeo. Kidogo halo halo. Haya, mtu mwingine amefika. Maana yake ni kazi kazi. Bibie Bang Yejung naye amewasili. Sasa vilikuwa ni vikao tu, wanawasiliana hapo. Ni mijadala tu. Wakati mwingine unaweza kuona jinsi ambavyo wanashinda siku nzima wakijaribu kufikia ndoto zao au kuachieve their dreams.
꺼져 있고 집에도 없다 그러고.
Sasa mbona simu yake imezima?
아야, 왜 이러지?
Hivi kwa nini anakuwa namna hii eti?
감독이 잠 쌌어. 백이 쩐.
Director wetu hata hatujui aliko.
안 돼서 비상식적으로
Mbona haingii akilini jamani, ndo nini sasa?
이해가 안 된다.
Mimi mwenyewe hata sielewi.
갈래요.
Aya, mimi naondoka. Aya, sawa. Kijana ambaye anasubiriwa katika kikao muhimu alikuwa analewa mahala. Mawazo alionayo ni kutokana na nini?
이 새끼 진짜
I say we jamani, muoga sana.
진짜 비가.
Ndio umekuja kujibanza huko. Ah. I say, mbona nikikuangalia kwa hapa hivi na kuona umekuwa mrembo sana.
너 지금 뭐 혼자 고독해 보이고 그럴.
Hivi Kimwadong. Hivyo nadhani kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye una upweke na simanzi.
나중에
Kwanza utaniwia radhi kweli nimeshindwa kuja leo.
그 말이 나올.
Sasa hii movie si inakutegemea na wewe pia uwepo.
미안해.
참 포기 잘해.
Yaani wewe ni mzuri sana katika kukata tamaa.
지금 그 느낌.
Yaani kama nikikuangalia hivi najua tu umeshajikatia tamaa.
느낌이랑 너무 똑같아서.
Ndio jinsi ambavyo nilikuona ukiwa hivi hivi siku uliachana na mimi. Naanza kukereka unajua. Jamaa sasa hata kuongea kujitetea hawezi. Anakumbuka ile siku mambo yalivyokuwa, ule usiku walivyokuwa ndio wameachana, namna walivyoachana. Jamani kama vile alikuwa muoga hivi. Binti alikuwa bado kama ana moyo penzi liendelee. Alishangazwa kuona kijana kama anajua anachofanya. Alimwambia utanisamehe sana. Yeye ndo aliondoka. Na unajua utetezi wake alisema kwamba alikuwa akiogopa mahusiano na huyo bibie. Ni kama mtu anasema unajua wewe ni mzuri sana, ninaona kama nikiwa na wewe sitaweza, manake watu wenye pesa zao watakuwa wanakusumbua. Sasa hiyo kazi ni yako, mwachie mtoto wa kike amalize.
창이 아니라.
어.
Akaanza, unajua sio mimi niliachana na wewe. Binti akamwambia basi sawa, wewe uko sahihi.
나한테 헤어지자고 한 적 없잖아.
Maana yake hujawahi kuniambia kwamba tuliachana.
그 의미가 담겨 있다고 한들
Ulianza tu kusema kwamba wewe usijui sorry.
우리
Yaani mambo ya kujitetea tetea tu. Jamaa akamwangalia, akamwambia aha.
하는데
Nina mengi nafikiri ninayohitaji kuyatoa moyoni.
고려하자.
Basi sawa, lakini tutayaongea labda baada ya sisi kuanza kufanya kazi.
집중하고
Haya, kitu cha kwanza, hebu kwanza tuliweke hili jambo la sinema yako mbele.
보자고.
Hayo mambo mengine yatakuja baadaye.
이야, 이거 우리 클리셰하지만 이거 사는 게 다 클리셰.
Haya, angalia. Wengine nao wakawa wamekuja katika eneo hilo.
공동 작업이라며.
Nataka nikwambie tumekupigia simu sana. Nataka tu pia tukwambie kwamba swala la mafanikio ya kitu chochote ni teamwork. Kwa hiyo hapo basi kampani iliongezeka, waliendelea kupata misosi.
너는 이제 네 맘대로 포기도 못해. 응?
Haya, wanajaribu kumwambia ukweli, mzee, huwezi kukata tamaa kirahisi namna hiyo. Hii ni movie yetu. Hii ni movie yetu.
하고 있어. 얼어보려고.
Haya, binti Bonge naye anasema na mimi nahisi kama nahitaji fasho kidogo.
어? 우리 다 노력하고 있으니까 분으로 나눠
Tumefanya kazi kwa juhudi sana. Sasa hapa tumeshafika karibia na mwisho, wewe ndio ukate tamaa. Wewe jua tu kwamba mafanikio yapo.
하지 마라. 어?
Hata kama kuna kitu fulani ulikuwa unataka hakijapatikana.
뭐 더
Watu wengi wameanza tu hivyo hivyo. Usifikiri ungeweza kupata kila kitu.
조건으로 조금
Hivi unadhani kuna kampuni kweli inaweza ikaja ikajitokeza na kwa maamuzi kweli ya kutusponsor sisi?
뛰자.
Wewe tule kwanza, hayo yatakuja baadaye.
촬영장 컵라면이랑 음료수는
Haya jamani, mimi najitolea, nitawanunulia chakula, nitawanunulia tambi.
그럼 난 하트를 쏠.
Kwa kweli kweli hapa ndo mambo ya kula yameanza.
남심저격 아니고 그냥 저격.
Basi wakawa wanacheka, ni mambo ya mzaha mezani. Walifurahia kwa kweli umoja wao, kila mtu akiwa anaonekana yuko happy sana. Unaweza kuona mtazamaji, mambo yanakwenda vizuri hapa, na mimi nakukumbusha tu, hebu tafadhali subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Kijana alikuwa amekwisha data, alianza kufanya mzaha kana kwamba imeanza karaoke. Yeye sasa ndo msanii ana perform, wengine wanajibu.
책임자는 구나.
Anasema wakati mwingine nilijiona kama mimi ndo mwenye wajibu wa kulifanya ili liwezekane, lakini timu yangu iliniwezesha kuona niko katika mstari.
입장 원하는 사람 중에 하나
Mimi ni mtu mwingine ambaye nimekata tamaa katika kazi, lakini siko peke yangu, wako waliokata tamaa kama mimi.
소유. 뭐 책임을 나눈다고 해서 과정이 쉬워지는 건 아니지만.
Na wakati ninapoonesha kwamba mambo saa zingine yanaenda ndivyo sivyo, haimaanishi mimi tu pekee ndivyo ninavyofikiria.
너 굉장히
Sasa hii ndio ile siku ambayo walikuwa wanaenda kufanya ile kazi. Kama ambavyo unaweza kuona vifaa walikabidhiwa na chuo, na profesa naye alikuwa ni sehemu ya hii project. Maana yake atalaumiwa sana kama kazi ambayo anatakiwa kuifanya haitafanikiwa. Basi kijana siku ile alikuwa amepata heshima yake, kila mmoja alikuwa anamwangalia kama role model.
어, 괜찮아, 괜찮아. 해, 해. 나 앞으로
Kama ambavyo unaweza kuona cameraman ambaye walikuwa wakimhofia juu ya ni namna gani atakavyoshika kamera.
내려와줘.
Kila kitu kinaonekana ni tofauti na walivyofikiria. Kamera anaishika vizuri kabisa. Haya, tazama hapo mtazamaji. Huyu ni mtu mwingine muhimu sana katika hili kundi, akiwa anakuja katika kazi namna hiyo. Msanii wetu maarufu tunayemtegemea katika sinema hii ya wanafunzi, anajulikana kama Bang Yejun. Tayari amekwisha fika. Binti ambaye ndo anasemekana atakuwa mdogo wake ndio huyo bonge hapo. Tayari amekwisha tupia vile ambavyo anatakiwa kutokea katika sinema yenyewe. Sasa anaambiwa utakuja ukikimbia design hiyo. Kwamba amemuona dada yake. Sasa usio hivyo, usikimbie namna hiyo, unakimbia unaachia hivyo miguu. Unataka uanze kuonekana kama unatikisa huko nyuma. Sasa hii ni kama mzaha tu, walipeana kitu fulani pale. Kijana ndo siku ile alikuwa akielekeza kama director. Kumbuka yeye anaitwa Kim Wadong. Jina lake kabisa anaitwa Do Kyung-soo.
마주봐야 지든지 후회 없는.
Dong Kyung-soo. Yes, ndo jina lake kabisa. Yeye ndo director wa ile kazi. Profesa alimpisha katika screen pale. Yeye kazi yake ni kutazama kama mambo yanakwenda jinsi anavyofikiria.
다 됐어, 다 됐어, 다 됐어.
Haya, sisi tuko tayari.
촬영 들어갈게요. 조용.
Haya, tunakwenda kuanza.
자, 레디.
Haya, tuko tayari huku. Basi walifanya kazi yao vizuri kabisa.
액션!
Action!
아,
Mambo baada ya kufanyika, baadaye mtu na mpenzi wake walipata time ya kutoka kidogo.
아이를 보고 싶은
Anasema sasa siku ilikuwa ndefu, tumepata muda kweli wa kufanya kile tulichofikiria.
다시 시작. 때 스캔들.
Na unajua kuna watu wengi wanadai oh, sijui itakuwa kubwa, sijui nini. Sasa wewe ndio ulikuwa unajifanya unakata tamaa, umeona sasa?
내가 무슨 너 왜 이렇게 급하니?
Sasa mbona umekasirika ghafla? Mbona unakuaga so hivyo, so mpole?
실로를 믿었다. 뭐 내가 비겁했다. 뭐 이런 종류의 말을 계속
Mimi kweli nilikuwa na hofia hofia mwanzoni, lakini mwisho wa siku jambo kweli limefanyika.
이러니까 더 이상하네.
Lakini kuna kitu kimoja kijakaa sawa.
너의 생각을 남한테 말할 때
Manake unajua kuna vitu fulani pale eti hey, yani kama yule dada alivyokuwa anaingia hapa. Hebu bwana, hebu acha kuongea ongea mambo ya kazi tumeshafanya.
너 말 많은 사람한테
Basi akapigwa busu. Kapigwa busu. Chapa busu.
Penzi wako akiongea sana unachapa busu. Namna hiyo. Chapa busu.
그럼 다시.
Sasa unajua nilikuwa nataka nikwambie sasa hii kidogo anaswe kibao. Ashazoea anachapa busu.
사람을
Hii ilikuwa ni kofi.
딱 한마디만 하자.
Aya, sasa acha nikwambie kitu kimoja.
만해.
Nakupenda sana. Binti alifurahi sana kusikia haya maneno, akamwambia nakupenda pia. Sasa unaona leo tunaona wazi wanaelekea ghetto. Asante sana mtazamaji, huu ndio mwisho wa season. Imeishia hapo katika episode ya 6. Ilikuwa ni season fupi tu ambayo nimekuletea. Karibu sana, wakati mwingine tutapata nafasi ya kuweza kuona mambo mazuri kama haya. Bila shaka unaweza kuona ikiwa fupi inakuwa tamu, ikiwa ndefu inaboa. Basi tutakutana katika episode inayofuata. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuja na burudani kwa mara nyingine tena. Karibu sana, nunua YouTube ya biashara. Nimekuwa nikikukumbusha mara kwa mara. Haya, huu ni ujumbe kutoka studio.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.